Naam. Tuko pamoja, tufatane na chaneli hizi ya Dr. Abdulaziz. Nasogelea kunako vimiti vya bamia. Inaitwa bamia, inaitwa mlenda. Niko kunako bustani ya bamia. Yaani hapa inajulikana imekusha kuwa kavu kabisa. Tizama, fata. Unayo ni kavu kabisa, imeshakuwa na kavu kipimo hicho. Na moja kwa moja ni nyingi tu, taleta somo baadaye. Hapa ni mbichi hizi. Naona inajulikana ni bamia. Sasa bamia kutokana na hali yenyewe, kadiri mnavyoona kunako bustani hivi nilipo, mpaka shamba linanitisha kweli. Ukitizama bamia inakuwa na mengi. Moja, bamia inasaidia watu wenye kuwa na magonjwa ya kukosa nguvu za kiume. Bamia inaleta msisimuko mkubwa sana wa nguvu za kiume. Utachukua, utafanya hivi: moja, unakata bamia, unakata bamia ile ngali mbichi mbichi kama hiyo, kama hiyo pale, kamera inafuata vizuri. Aha, ngali mbichi mbichi, ngali ya teke teke ya kuregea sana. Unaikata kunako vipande vipande, unatia maji tu, unatia maji. Naona hapa tunasogea na karibu sana, sawa sawa. Unatia maji. Baada ya kutia maji, alafu unaweka kunako sahani, unakata vile vipande, unaanza kutumia kula mbichi tu. Baada ya kula mbichi na supu yake kidogo na kunywa, matokeo utaiona mwenyewe, utaniambia. Itakusaidia kukuletea msisimuo wa nguvu za kiume. Bamia inawasaidia watu kwa hali mbalimbali. Hapa ninatembea kunako bustani, ndio maana niko naipeleka na kuionyesha moja kwa moja. Bamia inasaidia watu wale ambao wenye kuwa na maradhi yatokanayo kutoka na nini, na wale wamama wenyewe hawashike hamu ya tendo la ndoa, hawashike hamu ya tendo la ndoa. Nakuwa mama anasikia uchungu sana kunako mapito ya tendo la ndoa, lakini kwa msisimuko huyo mama ana haki ya kuitafuna tu, ana haki anatafuna ayo kwa ayo, ama akitosha mbegu zake, baada ya kutoa mbegu zake ataitwanga, anaanza kunywa na uji. Bamia itamsaidia, inaitwa bamia. Somo nzuri sana nakuja kwa mada fupi tu ili ikuletee msisimuko wa mawasiliano na mpenzi wako inshallah.